Tendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Haya. Sawa, shukran sana na karibu sana sasa kwenye kipindi cha Amka na Tumsifu Mungu hapa Star TV. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tuonani na hatimaye leo tumekutana tena. Bila shaka Mungu ameendelea kuwatunza na kuwahifadhi popote pale mlipo. Karibu sana, na nitakuwepo hapa mpaka itakapotimu saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na kama umeona kwenye mitandao ya kijamii imetangazwa kwa upana na kwa kina kwamba leo Jumapili ya leo Novemba 26 tutakuwa na Dr. Godwin Gunewe. Yeye ni balozi wa ufalme, anasema the Ambassador Kingdom, Kingdom Ambassador ambaye tuko naye hapa kwenye Amka na Tumsifu Mungu, na kikubwa tunataka tujadili kuhusu tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme wa Mungu.
Kingdom Ambassador.
Maana sote huwa tuna shindwa kuelewa pia haya mambo mawili. Dini, je, ndio ufalme wenyewe au ufalme wa Mungu ndio dini yenyewe? Kwa sababu ukiwasikiliza wachungaji kwenye makanisa huko unawasikia kabisa wanasema dini hii ili uweze kufikia ufalme wa Mungu, wenyewe wanakuambia utapitia katika dini, katika. Sasa tunashindwa kuelewa hapa. Sasa leo kwa sababu tunaye balozi mwenyewe wa huo ufalme wa Mungu, atutofautishie kati ya dini na huo ufalme, maana yake nini? Wakati naongea naye siku moja zamani kidogo, naambia kabla ya matendo yale ya dhambi, pengine kulikuwa kuna sheria kadhaa katika ufalme wa Mungu ambao baadaye ulikuja kuvunjwa. Pengine isingefanyika ile dhambi, labda sisi tungeishi maisha ya kudumu yasiyotia shaka. Karibu sana Dr. Godwin Gunewe. Karibu sana kwa kuja kwenye Amka na Tumsifu Mungu.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana baba. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Bila shaka Jumapili leo uko salama kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Naendeleaje bana?
Naendelea vizuri babangu.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Mimi ni kwa sababu nina saa nzima sitaki kulichezea kabisa. Nataka tutoe shule kabisa pale, utusaidie wale ambao sisi tunasema, kuna mwanafalsafa mmoja anasemaje,
Ndio.
dini, ukishakuwa kwenye dini, dini ni ulevi uliopitiliza. Kwa hiyo anakuambia religion ni kama opium kama bangi hivi.
Ni kweli. Kama opium, kama bangi. Na ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo sasa ukianza kutuambia sasa kama unajua kuna ufalme na kuna dini, hatukuelewi. Hebu tuambie sasa sisi ambao tayari ndio walevi wenyewe wa dini.
Sawa, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza mama, hata wakati naongea na wewe, kwa nini ulidhani hiki kinaweza kuwa kina tofauti?
Ndio. Ni utafiti ambao nimefanya si chini ya miaka 10, lakini pia nimeona watu wengi duniani wanateseka sana kwenye vikundi vya kidini, watu wamekosa majibu. Na dini kwa kawaida haiwezi kutoa majibu kwenye maisha duniani, kwa sababu sio mpango ambao ulikusudiwa na serikali ya mbinguni. Mpango wa serikali ya mbinguni, kwa sababu mbinguni ni serikali typically kabisa, ni ufalme. Kwa mpango wao sio dini, mpango wao ni chombo chao cha kiserikali kabisa kinachoitwa ufalme. Kwa sababu serikali ya ufalme ni serikali kwa mara ya kwanza ilianzishwa na serikali ya mbinguni. Kwa mfano, nafikiri tunafahamu tuna aina mbalimbali za serikali, lakini serikali ya kifalme ni serikali iliyoanzishwa na serikali ya mbinguni. Zilizobaki zote zimeanzishwa na wanadamu. Kina Aristotle wameanzisha, kina democracy ni, lakini kingdom monarchical government imeanzishwa na serikali ya mbinguni. Kwa hiki ni chombo maalum cha kiserikali kwa ajili ya kuweza kuhudumia watu, kuangalia zile welfare za watu. Na ndio maana hawa wananchi nchi zao ziko ngapi? Mbili.
Mbili.
Mbinguni makao makuu, nchi ya kwanza, ili dunia lote ni nchi yao.
Okay. Kwani na hii dini?
Labda tu kwa haraka haraka ni
Maana hii sasa nataka uniambie hiyo tofauti yenyewe. Hii dini ni nini sasa yenyewe? Kwa sababu naona unajaribu kunichambulia kuhusu ufalme wenyewe.
yes. Sasa kwa mara ya kwanza miaka nyuma kuna wafalme watatu ambao watu wanatumia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hawa wafalme watatu ukiangalia kwenye Biblia wamejazwa kwenye neno moja linaitwa Elohim. Elohim. Neno Elohim ni neno la Kiebrania ambalo lina maana, lina jumla ya maneno mawili. Ya kwanza ni El. Unapoona neno El maanake ni mwenye nguvu, mtawala, ambao mbabe yoyote anaitwa El. Mtawala mwenye nguvu yote anaitwa El. Sasa ukiweka neno Ohim pale maanake ni grama ya Kiebrania inaongeza kama ni wingi, ni plural. Kwa hiyo akiwa mmoja unaweka El, ukitaka wawe wengi unaweka Elohim. Kwa hiyo ina maana na mle kwenye Biblia wametumia sana neno Elohim, ikimaanisha kwamba ni wenye nguvu watawala, maana ni zaidi ya mmoja.
Kiebrania.
Na katika Agano Jipya tukagundua kwamba yuko Baba, Mwana na nani na Roho Mtakatifu. Sasa hawa wenye nguvu, wafalme watatu ambao wamekubaliana pamoja kufanya kazi katika serikali hii, hawa watatu lakini wanafanya kazi katika serikali moja, three kings work in one government, Ihad tunaita kitaalamu. Kwa hiyo hawa ukisoma Mwanzo 1 pale, hao ndio waliopanga kutengeneza nchi zao mbili. Ukisoma Kiebrania Mwanzo 1 inasema Bereshit bara Elohim het hashomaim vet haaretz. Wametumia neno Elohim. Bereshit maanake huko mwanzo, bara Elohim, hawa wenye nguvu watawala waliumba pasipokuwa na kitu. Kwenye Ibrania unaposikia neno bara maanake ni kuumba kitu pasipokuwa na kitu. Kwa hiyo waliumba mbingu na dunia. Umeona? Kwa hiyo mbingu ni nchi mama na dunia ni nchi mtoto. Kwa hiyo waliumba mbingu na dunia hapo mwanzo. Nafikiri baada ya kuumba niona kwa wakamzaa mtoto wao Adamu katika ile Mwanzo 1:26, wakasema na tumfanye mtu, tumzae mtoto. Ukiongelea kwenye Kiebrania imeeleza vizuri kuliko hata Kiswahili cha chama cha Biblia. Kwa hiyo ili mtoto wao sasa wamemweka duniani, alafu wao wanatawala wapi? Mbinguni.
Unajua, ngoja dokta, inaniingia kichwani sana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo twende taratibu ili wanaofuatilia huko pia waweze kufuatilia, waelewe.
Ndio.
Umesoma hayo maneno kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania, ya Kiebrania.
Ya Kiebrania, Biblia asili kabisa. Yeah.
Na hawa waliposema, kwa sababu nimeona hapo kwenye Biblia ya Kiebrania umetaja wao wenye nguvu, wenye nguvu.
Ndio. Yes, Elohim. Wenye nguvu watawala.
Ukisoma Kiswahili inakwambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Neno Mungu, yes. Mungu sio neno sahihi.
Aha.
Haya ni majina. Wakati Warumi wanatafsiri Biblia walitafsiri majina kulingana na makabila ya watu. Lakini jina la mtu huwa halibadiliki. Kwa mfano uwezi Aloisi ukambadilisha, ukienda Kichina unamuita kwa Kichina. Haipo, jina linaitwa halibadiliki, jina huwa halichange. Kwa hiyo jina alipoanza kutumia tangia mwanzo kwenye Biblia ndio hilo hilo lilitakiwa kwenye Biblia zote atajwe Elohim, kwa sababu hili Elohim lina maana, linajumlisha ni cabinet ya zaidi ya mmoja.
Okay.
Ukiweka neno Mungu hujui kama ni wangapi, kwa sababu Mungu ni neno la Kibantu lilitokana na neno la Kibantu Mulungu. Yaani miungu yetu ndio tulikuwa tunaita Mulungu. Kwa hiyo tukampachika yule, wakati hilo neno halimuenei. Hilo neno ni dogo kulingana na neno lile la kwanza ambalo lilitumika.
Okay. Kwa maana yake ni kwamba pia inawezekana Biblia zimetafsiriwa kutokana na maeneo kiasi kwamba inaweza kuwa imemega ama imeondoa vitu vingi vya asili.
Yes. Kwa mfano Biblia za Kiingereza kuna vitu vingi vimepungua. Biblia za Kiswahili ndio useme ya chama cha Biblia ina mapungufu makubwa sana ukilifaa kwenye lugha ya asili ya Kiebrania kwa Agano la Kale na Kigiriki Agano Jipya. Kwa sababu unajua wenzetu, kwa mfano ukiangalia Kiebrania,
Kwani aliandika mfano kwa nini tunadhani Kiebrania ama lugha mbili zinatumika sana kwenye Biblia?
kwa sababu ndio lugha za kwanza.
Aha.
Yaani kwa mara ya kwanza serikali ya mbinguni iliamua kwanza Agano la Kale litumike kwanza lugha ya Kiebrania.
Mhm.
Kwanza ukiifanyia utafiti lugha ya Kiebrania ni tajiri sana. Yaani ina uwezo wa kujielezea kwa upana sana.
Mhm.
Lakini na ndio maana unaona kuna facts, kuna truth nyingi duniani watu wanashindwa kuzielezea kwa sababu, lakini lugha ya Kiebrania zina uwezo wa kuzielezea. Kwa mfano, neno bara ni kuumba kitu pasipokuwa na kitu, creating something out of nothing.
Na ndio lilitumika pale Mwanzo 1. Ukija wakati anamuumba mwanadamu ametumia neno asa. Asa maana yake ni kuumba kitu kwa kutumia kitu. Sasa utakuta dunia nyingi kwa nyakati za mbeleni ilikuwa, kwa nyakati za nyuma ilikuwa hakuna lugha ambayo inaweza kuelezea hivyo vitu. Kwa hiyo ziko vitu vingi kuvielezea ni ngumu sana. Na ndio maana Kiebrania kilitumika kwa ajili ya serikali ya mbinguni waliamua kutumia lugha hii. Agano Jipya Kigiriki imetumika. Na hawa ukiangalia Waebrania, ukiangalia lugha na Kigiriki, hizi ni lugha tajiri sana kwenye tangia zamani. Zina uwezo wa kujielezea kwa nini? Kwa upana sana. Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida lugha ya Kigiriki ndio lugha ambayo tukitaka kufanya marejeo ya kweli katika lazima turudi pale.
Yes. Lazima tutumie yenyewe. Yes. Na ukichukua lile neno lazima ulifanyie etymology yake, ulichambue lile neno ndio utapata nani. Ni sasa kwa mfano neno kama kanisa lilikosewa. Kwenye Kigiriki neno eklesia watu walidanganywa nini maana yake. Eklesia ni mfumo wa kiserikali, sio neno la kidini. Ni neno ligundulika na Wagiriki lakini likaja kutumiwa na Warumi. Warumi walitumia, na ndio system ya kiserikali iliyofanya Warumi kutawala dunia kwa karne sita. Walitumia neno mfumo wa ecclesiastical political system. Sio neno la kidini ambao watu wametafsiri kanisa, lakini eklesia yenyewe ni tulipofanya utafiti wa kina juu ya neno eklesia, neno la Kigiriki, wanatheolojia walitudanganya wakasema kwamba eti ni watu waliotengwa. Sio kweli. Ni neno la kisiasa ambalo ligunduliwa na Greek, Warumi walitumia. Lenyewe maana yake ni chosen senate of kings who represent the great king. Ni jopo la watawala wanaomwakilisha mtawala mkuu. Kwa hiyo ni neno la kisiasa, sio neno la kidini. Na ndio maana Warumi wao walitumia hii mfumo wa ecclesiastical political system. Mfumo wenyewe unakuwa hivi, ni mfumo wa kisiasa unaomfanya mfalme kutawala eneo kubwa bila upinzani na kwa muda mrefu. Warumi walitumiaje? Kaisari anakuwa yuko Rome, alafu anateua wafalme wadogo wanasambaa dunia nzima. Hao wafalme wadogo wanamwakilisha mfalme mkubwa huyu. Sasa hawa kile cheo cha kifalme kinawatosha, kwa hawezi kuresist. Umeona? Kwa hiyo wanamwakilisha mfalme mkubwa. Kwa hiyo huyu Kaisari na hawa sio Maherodi wafalme wengine. Maana huyu Kaisari anaoita hawa ndio eklesia yake, ni jopo lake la watawala wanaomwakilisha yeye, ni chosen senate of kings will represent the great king. Na ndio maana Bwana Yesu naye akasema hivi, na mimi nitajenga eklesia yangu, na mimi nitatengeneza jopo langu la watawala wanaoniwakilisha mimi mtawala mkuu. Watu wakatafsiri neno kanisa hivi vikundi vya kidini. Ndio maana totally tumekwenda kinyume kabisa. Ndio maana una dunia haitulii, haijawahi kuwa na majibu.
Okay. Kwa hiyo Dokta, unataka kusema kutokuwepo na utulivu wa kidunia katika maeneo ya imani inasababishwa na dini?
Dini ndio chanzo cha vurugu zote duniani. Dini zikiondoka duniani, dunia inatulia.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu mpango wa mzee sio dini. Dini ni distortion ambayo imeletwa na shetani kwa ajili kwanza kuwagawa watu, namba moja. Lakini cha pili, dini ndio imesababisha kuondoa ile kingdom mindset, kingdom mentality, ile mtazamo wa kuitawala dunia. Kwa sababu watu wa dini wanawafanya watu wasikabiliane na dunia, wanataka kuambia kwamba tunaenda sehemu fulani. Kwa hiyo mtu anajipanga kwenda sehemu fulani, lakini ufalme unamwambia mtu ameumbwa kwa ajili ya kuitawala dunia. Unaweza kuona. Kwa hiyo shetani alikuwa mjanja, anatengeneza ile mtazamo wa kidini ili watu waachane na kukabiliana nini na dunia. Wanaiacha dunia, wanajiandaa kwenda mbinguni. Shetani naye ndio anafanya kazi. Na ndio technique ambayo amewapiga watu wa dini.
Okay. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba dini sio msingi wa maelekezo ya Mungu.
Dini haitoki mbinguni, dini ni mpango wa shetani. Na ndio maana ukiangalia Mwanzo 1:26 inasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu aende akatawale. Yaani sasa Kiebrania wametumia neno weirdu. Weirdu manake ni akawe mtawala wa kifalme dhidi ya wanyama nini nini. Ndio mpango wa mzee wa mbinguni. Akatawala, yani akawe king, mtawala wa kifalme. Mpango wa mzee ndio huo. Dini, yes.
Kwa hiyo nataka kusema Dr. Gordon Gunewe kwamba Mungu hajawahi kuelekeza kuhusu jambo la dini.
Ndio. Ukienda kwenye katiba ya ufalme hii ambayo watu wanaita Biblia, hakuna issue za dini humu. Humu ni kingdom, kingdom, kingdom
Sasa tofauti ya ufalme na hiyo dini ni nini?
na dini. Sasa tukianza kwanza na ufalme. Ufalme ni serikali, ni nchi, ni mfumo wa kinchi na kiserikali. Na ufalme of course unafahamu duniani tuna aina tatu za serikali. Aina ya kwanza ni serikali inaongozwa na mtu mmoja ambayo tunaita autocratic government. Wale wa political science pamoja na watu wa civics wanaelewa iko kitu. Tuna autocratic government ambayo serikali inaongozwa na mtu huyu mmoja. Na hiyo serikali inaongozwa na mtu mmoja imegawanyika katika makundi mangapi? Mawili.
Kuna dictatorship pamoja na monarchical government ambayo ndio nchi za kifalme, ndio serikali ya kifalme. Dictatorship ni mtu anatawala kimabavu bila ridhaa ya nchi, lakini kingdom government ambayo ni monarchical government ni mtawala anatawala kwa ridhaa za nchi, na ndio maana nchi zote za kifalme asili yake wote wanatoka katika familia hii moja. Ndio maana ufalme ni family country, ni nchi ya kifamilia. Yaani alianzia baba, babu, babu, baadaye kaundwa kingdom. Ndio maana wote wanafanana kila kitu. Ndio maana wana uwezo wa kumpa ridhaa mtu huyu mmoja, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Lakini aina ya pili ya serikali ni democratic government, ambayo yani watu wengi wanaongoza nchi, ambayo hii sasa ilianzishwa na Greek philosophers kina Aristotle, kina Plato ndo alidevelop democrat, manake power of people, umeona. Lakini ukija serikali aina ya tatu inaitwa oligarchy. Ni serikali ambayo inaongozwa na kikundi cha watu wachache. Sasa ufalme wa Yahweh Elohim, wa ufalme wa Mungu wa mbinguni, unaongozwa na serikali ya kifalme, ambao mfalme wa mbinguni ndio mwanzilishi wa kwanza wa serikali ya kifalme. Aliposema mwanzo aliumba mbingu na yeye ndio mwanzilishi wa serikali ya kifalme. Ndio maana watu wote waliotangia baada ya kuumbwa kwa dunia, watu wakaanza kutengeneza hizi falme bila kwenda shuleni. Unajua falme zote zilitengenezwa bila kwenda nini?
Shule.
Shule. Ni natural kwa sababu ni kitu ambacho kilianzia kule. Lakini nchi za kidemokrasia ni kitu cha kujifunza. Ndio maana nchi za kidemokrasia zinapata shida kwa sababu ni kitu lazima ukae nini? Muda mrefu. Lakini
Ndio maana ukisoma historia inaonyesha wakati wa kabla ya kuwepo kwa mabadiliko ya kidemokrasia kulikuwa hata hapa kwetu kulikuwa na pia hata modo ya leadership ilivyokuwa, kulikuwa kuna kingship hizi na nini.
ndio kidemokrasia, nchi za kifalme kulikuwa na nidhamu. Yes, yeah. Zote hizi ni serikali za kifalme, sultani zote ni serikali, na ni serikali ambazo hazijaanzishwa kwa kusoma, ni natural kwa sababu wana reflect, ni kitu cha asili kilitoka kule. Lakini democratic ni serikali ambayo haijawahi kutoka mbinguni, ndio maana ina shida sana, yani ngumu kuleta maendeleo kwenye serikali za kinani, za kifalme, serikali za kidemokrasia. Lakini serikali za kifalme huwa maendeleo ni rahisi kwa sababu anayewajibika kuleta maendeleo ni mfalme mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo nataka kusema Biblia na pale okay, umalizie.
Hapo kuna kitu hapo, kwa mfano nimeanza kuelezea serikali ni nini.
Aina ya serikali.
Kwa hiyo ufalme ni serikali, ina jeshi, ina mtawala, ina nchi, ina kila kitu kama nchi. Kwa hiyo ni serikali typically. Lakini dini yenyewe ni kikundi cha watu ambacho hakina jeshi, hakina dini, kimeanzishwa na mtu huyu mmoja kupata tu idea. Ndio maana dini zote utasikia zimeanzishwa na mtu, yani ni idea ambayo ni kikundi cha watu, hakina jeshi. Chenyewe kimelenga zaidi kukusanyika sehemu. Kwa hiyo hakina mfumo wa kimaisha. So ufalme kuna maisha, kwenye dini hakuna maisha. Mnakusanyika, mkitoka kila mtu anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana neno dini kwa lugha lilianzia lugha ya Kilatini religare. Religare maana yake, ambapo Kiingereza imekuja neno religion. Religare maana yake ni to bind. To bind maana yake ni ile kumfunga mtu, unamkamata mtu akili, yani ndio ilianza hivyo, unambind mtu. Ndio maana dini zote zina kaida kufanya nini?
Kubana.
Ya kubana hivi, kwa sababu usipombana mtu atatoka. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye dini kuna wafuasi, kwenye ufalme kuna raia, kuna utofauti.
Sasa lakini mimi
Raia ni wa nchi, ila kwenye dini ndio maana kuna washirika, members. Hiki ni kikundi ambacho kwenye dini unakuwa haui legally yani bound pale, kwa sababu unaweza kuondoka muda wote. Unajua kwenye dini naweza nikatoka kwenye Uislamu na hamna mtu anayenifunga. Umeona? Naweza nikatoka kwenye Upentekoste kwenye kanisa, nikahama makanisa, nikahama kwenye dini zote, hamna anayenifunga kwa sababu sio kitu cha kisheria. Ila ufalme ni nchi, ni kitu cha kisheria. Umezaliwa mle.
Kwamba huwezi ukaamua leo mimi ni raia wa Marekani.
Ni eti ni sio, haiwezekani.
Mimi ni leo kuanzia leo raia wa Marekani.
Haiwezekani. Na uwezi kusema mimi sitaki kuwa Mtanzania.
Ila unaweza
Yaani lazima kupitike mchakato wa kisheria. Lakini kwenye dini, baba, unatoka Pentecost si wa national, unatoka Ukatoliki, unaenda Uislamu, unataka Budha, unageuza, ni miaka nzima unaweza kubadilisha dini 500 na hakuna anayekushtaki. Kwa sababu chenyewe ni kichombo, sio cha kisheria, ni kakikundi tu. Yes. Lakini ufalme ni unakuwa raia wa nchi.
Na una logic inajaribu kutaka kuelewa kwamba ndio maana dini zote, kwa mfano tuchukulie hapa nyumbani, dini zote ziko registered pia, yaani
Ndio. Ndio. Zenyewe zinapewa uhalali na serikali.
serikali ambayo ndo king, ndo ufalme wenyewe.
Unaona sasa ufalme, tunazungumzia ufalme wa mbinguni ni kitu kipana kidogo ambacho chenyewe serikali ya mbinguni imeamua kuwa na nchi. Sema mparanganyiko ulitokea baada ya Adamu kupoteza ule ufalme, ndio nchi zikatengeneza vinchi vidogodogo ndani yake. Lakini mpango wa zamani ulikuwa dunia nzima hii liwe watoto wa mfalme wa mbinguni wanaishi, wana operate.
Sasa serikali ya dunia kama Tanzania zenyewe ni serikali ambazo ndio maana zinaipa uhalali hivi vikundi vya kidini, kwa sababu vikundi vya kidini vinapewa uhalali na vyenyewe havina uhalali kwa asili mpaka vipewe uhalali na serikali. Ndio maana sio kitu kinachotoka kule mbinguni. Ndio maana dini ndio chanzo cha vurugu zote duniani.
Huyu anasema kwa hiyo dokta, tusipoenda makanisani tunaufikiaje huo ufalme?
Ufalme
Kwa sababu njia labda ya kufika
ufalme hautengenezwi kwa kwenda makanisani, kwa sababu Ibrahimu hakuwahi kwenda kanisani, Isaka hakuwahi kwenda kanisani, kina Adamu ameumbwa pale bustani hakuwahi kwenda kanisani wala msikitini. Ufalme ni maisha ya kawaida. Hii ni kwa sababu kuna watu waliharibu system za maisha hapa, wakatengeneza dini kama chombo cha kuwafanya watu waweze kumtafuta yeye, lakini sio hivyo. Ndio maana utakuta Bwana Yesu ukiangalia kina Ibrahim, kuanzia Adamu, kina Ibrahim, kina Isaka, ulishasikia walikuwa wanaenda kanisani? Walishaenda kwenye kikundi sehemu, bali walikuwa wanafanya mahusiano moja kwa moja na serikali wapi? Ya mbinguni, bila kuwa na chombo, kwa sababu mwanadamu anaweza kuishi bila dini. Kwa mfano mimi sina dini yote, mimi sina dini wala dhehebu, ila unaona kabisa niko smart kwenye kingdom. Na hii akili unaona kwa sababu yani nawasiliana na serikali moja kwa moja, sina, hakuna dalali. Kwa sababu dalali ndio unaharibu dini. Ni vikundi vya kidalali. Yes. Kwa sababu kwenye dini watakutengenezea mafundisho ambayo yatadistort. Ndio maana Bwana Yesu aliwafundisha, aliwaambia wanafunzi wake wakamwambia, Bwana tufundishe kusali. Akaambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uko wapi? Mbinguni, makao makuu. Jina lako litukuzwe. Alafu ufalme wako fanya nini? Yaani tunachohitaji sisi ni kingdom, hatuhitaji dini. Kingdom ni chombo cha kiserikali, ndio kinachotoa maisha, ndio kilichotengeneza dunia, kilichotengeneza sisi, kinachotupa pumzi. Lakini hizi dini ni vikundi vya watu vimeanzishwa, havina mahusiano na kingdom. Ni kwa sababu kwa karne nyingi tumetengenezewa dini, ndio maana akili imefanya nini? Imekaa muda mrefu.
Niliona ilikuwa ni Tanga kwenye midahalo hii ya Waislamu pamoja na walikuwa ni Wasabato wale.
Ndiyo. Ndiyo.
Walikuwa wanajadili moja ya hoja. Niliona kitabu chako pale, kuna kitabu umeandika kilisomwa pale, walikirejea kile kitabu, walikirejea pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakumbuka aliyekirejea
Ndiyo.
ni Sheikh Mazinge.
Ndiyo.
Mazinge alikirejea, iko YouTube ile.
Ndiyo, ndiyo.
Alikirejea, kulikuwa kuna mdahalo mkubwa sana. Kwa hiyo katika kusoma soma vitabu akasoma kitabu ambacho umekiandika wewe pale.
Ndiyo.
Sasa moja kitu kilichokuwa kinaulizwa pale ni kwamba kwani Yesu mwenyewe alikuwa anasali dini gani?
Ndiyo. Bwana Yesu ni mfalme.
Wakawa wanauliza. Kwa hiyo kati ya maelezo yaliyoandikwa pale ndo hiki unachokijaribu kukifafanua.
Yes.
Maana yake kuna hoja ni inajaribu kujengwa kwamba
Ndiyo.
ziko dini na uko ufalme, nani unafanyaje? Kwa sababu dokta, lazima hapa tuwe very clear kidogo.
Naomba nitoe historia pia.
Lazima tuwe very clear hapa.
Nikitoa historia watu wataelewa vizuri.
Okay, karibu sana.
Adamu, serikali ya mbinguni ilimzaa mtoto jamii ya Adam. Adamic family. Tunaposema neno Adam linatokana neno la Kiebrania neno Adama, udongo. Kwa hiyo ile nefesh, nafsi ya ndani, copyright kama mzee wa mbinguni. Wale wenye nguvu watatu wali kopi yao ni nafsi ile nefesh, shahaya. Ule mwili basal, Kiebrania tunaita basal, ndio udongo, kwa ukawa nafsi, ndio ukatengeneza mwili. Sasa huyu alitengenezewa mwili ili kushabiana na eneo lake la utawala la dunia lina udongo. Ndio maana hakutakiwa kuishi, alitakiwa kuwa ni physical figure kwa sababu ya kudemonstrate mamlaka pamoja na serikali, uwezo wa serikali ya mbinguni hapa duniani. Alipowekwa hapa akapewa sheria ya kutokula mti wa ujuzi na mema na mabaya, mti wa ujuzi na mema na mabaya. Alipokula maanake amekiuka sheria za ufalme, kwa sababu alishinikizwa na adui ili kuipoteza ili koloni. Na ndio maana Adamu alipokula tu manake serikali ya mbinguni ikapoteza ili koloni. Umeona, kwa sababu amefanya kosa la kisheria linaita treason, ni kosa la uhaini, ni kosa la kuisaliti nchi. Kosa lote la kuisaliti nchi linaitwa kosa la treason, ambayo adhabu yake ni kunyongwa. Tangia pale ndo mauti ikaanza kuwanyonga wanadamu. Sasa baada ya Adamu kutolewa kwenye kingdom pale, Ndio ile unasikia atakula kwa mimi, atakula kwa uchungu mimi. Yaani maana yake anatoka nje ya nini? Ya system aliyokusudiwa ambayo yenyewe angeweza kula kwa wepesi. Sasa huku anatoka kwenye mfumo ambao nje ya ufalme. Tangia pale sasa ndio mfumo wa dini ukaanza, mwanadamu akaanza kuwa na haha, anahangaika. Wakati sasa mfalme mbinguni anatafuta mpango miaka mbeleni ya kuja kurejesha ufalme, wanadamu wakaanza kusambaa dunia nzima, wakawa hawana mwelekeo. Kwa wakienda kwenye mapango hivyo wanatafuta mvua, hali ngumu, mvua hamna, maana kwa wameshajaribu, wameshaharibu mazingira. Kwa ile hali ya kutafuta sasa, wakaanza kule kutafuta kile kilichopotea ndani mwao, kwa sababu walikuwa wanashindwa kuidhibiti dunia. Kwa sababu mwanadamu kuna vitu alivipoteza ndani yake, alipoteza uwezo wa kuidhibiti dunia, kutawala dunia, na uwezo yani alipoteza ili koloni pamoja na uwezo wa kulidhibiti ili dunia. Kwa uwezo wa kudhibiti dunia ulipopotea, maana yake wakawa wanashindwa hata kula chakula. Wewe unaona Adamu pia alishindwa hata kuvaa nguo akaweka majani, mtu ambaye mwanzo alikuwa yuko smart. Kwa ilipokuwa imeenda wanadamu wamejaa muda mrefu, wakaanza kutafuta maisha, hali ya ugumu. Sasa wakaanza kuanza kutafuta namna ya kupata mvua, namna kusurvive ile hali. Sasa ndio ikawafanya wakaanza kuwa wanakutana na viumbe ambao shetani kipindi kwa kasi sasa ndio akawa ametawala, kwa sababu ameupindua ufalme. Kwa hiyo utakuta ndio wakaanza kuwa sasa wana access na mapepo na nani pale pale. Sasa mifumo ya kidini ndio ikaanza ya kuanza kuabudu miungu. Baadaye zikaja dini kama formal organizations. Lengo hasa ni kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo dini zilikuja baada ya kuleta mbadala wa ufalme. Yaani watu wanataka kupunguza makali ya kuitawala dunia, watawalaje? Kwa hiyo dini wakawa kama imeaminishwa kwamba wanaweza wakaikamata dunia, wakarudi kwa mahusiano na mfalme wa mbinguni kupitia dini. Yaani wakamtafuta Mungu kupitia dini, lakini kumbe ilikuwa sio chenyewe. Kwa hiyo dini zikazagaa muda mrefu sana.
Lakini nadhani kuna,
Ndiyo.
sikumbuke mstari, lakini liko eneo Yesu alijaribu kumwambia Petro kwamba kwenye mwamba huu utatengeneza kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yako matendo yanaonyesha kwamba uko mkusanyiko. Kwa mfano Yesu wakati anakwenda anawasaidia wale watu, anawaponya na nini, kwa kama kuna mkusanyiko hivi na watu wengi wameitemu ile ni kama dini, na wapo ukiwaleta wachungaji kadhaa hapo wanajaribu kuonyesha mkusanyiko ule ndio dini yenyewe.
Ndiyo. Unajua watu wanachanganya kati ya ufalme na mikusanyiko. Zamani hakukuwa na haja ya mkusanyiko kwa sababu wanadamu walikuwa wako perfect. Adamu alikuwa perfect. Baada ya Adamu kupoteza ufalme, maana yake kukafanyika kitu kitaalamu tunaita epistemological pagida, yani anguko la kimaarifa. Kwa watu wakawa hawaelewi nini cha kufanya. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona watu wakaanza kuwa wanajifunza, wanajifunza, wanajifunza. Kwa hiyo ndio maana hata Bwana Yesu alipokuja alikuta watu wa dini wanakusanyika kwenye masunagogi, lakini akawa anawafuata kwenye dini hizo, kwenye masunagogi kwenda kuwafundisha ufalme, kwenda kuwachambulia. Ukisoma vizuri, labda naomba nifafanue hapa kwenye nani Biblia, unaweza kunielewa.
Sawa, wakati unataka kufafanua bado yako maswali yanaweza kuulizwa ili kusudi kuto confused kidogo.
Ndiyo.
Kwa mfano pale Yesu wakati anakwenda kuna eneo Yesu alikwenda akawakuta watu wanafanya biashara kwenye eneo akachukia kwamba kwenye nyumba mnafanyaje kwenye hekalu, yani kwenye eneo ambalo ni kama, kwa hiyo watu ndo
Ndiyo. Kwenye hekalu. Sasa unajua tunachanganya vitu hapa. Tunachanganya hapa kati ya kukusanyika na ufalme. Lile ni hekalu lilitengenezwa kwa ajili ya kudepict siku za mbeleni. Unafumba hekalu saizi hatuna. Umeona? Ndio maana anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Anasema hata kwenda sehemu fulani, hata kwenda sehemu fulani, watamwabudu katika roho nini? Na kweli. Kwa kuwepo kwa sehemu za kukusanyikia hazina mahusiano na dini. Zile ni kingdom ambassadors, kingdom embassies. Ndio maana zama za Biblia wenzetu walikuwa na madarasa kabisa ya kujifunza. Kina Paulo walikuwa na madarasa. Walikuwa wanajifunza kwenye nyumba, Paulo alikuwa anajifunza, anafundisha watu kwenye darasa la mtu anaitwa Tirano. Kwa mpango ulikuwa ni kuwa na hizi kingdom embassies, ni balozi za ufalme. Watu wanakwenda kwa ajili ya kupata elimu ya ufalme, yani kingdom civic education, elimu ya uraia, namna ya kutawala, namna ya kwenda sawa sawa na serikali ya nini ya mbinguni. Sio vikundi vya kidini, majengo ya hizi ni kingdom embassies. Ni balozi za ufalme kwa ajili ya kurecruit wafalme wa dunia, kwa ajili ya kuwatengenezea mindset ya kifalme. Ndio maana Paulo alikuwa anafundisha kwenye nyumba yake kule aliyopanga, lakini pia alikuwa anafundisha pia kwenye darasa kwa mtu anaitwa Tirano. Kwa hiyo yale makusanyiko ya madarasa Ya ufalme, sio dini.
Sio dini.
Ile una recruit, unatengeneza, yani kunakuwa na chief ambassador kama vile ambavyo nchi zilivyo. Utakuta kuna secretary general ambao huyu ndio ana kiongozi wa mabalozi wote. Kwa hiyo kuna kipindi anawaita hawa maambasada wa nchi mbalimbali kwa ajili ya kuwatengenezea mfumo namna ya cooperate vizuri katika nchi. Kwa hiyo makusanyiko hayana mahusiano na dini. Dini na mikusanyiko ni vitu tofauti. Kukusanyika ni tofauti na dini. Dini ni mitazamo na mkusanyiko ni kitu ambacho mnakusanyikia kwa ajili ya kujifunza kitu gani. Ndio maana lazima watu wakusanyike wajifunze Kingdom Civic Education, elimu ya uraia wa ufalme. Na ndio Bwana Yesu aliwakusanya watu kwa ajili ya kuwafundisha ufalme. Anasema ufalme umefanana na hiki, ufalme hivi, tafuteni ufalme. Yaani alikuwa anafundisha habari za ufalme zaidi. Yes. Yeah. Kwa hiyo ndio maana ukisoma hapa Mathayo 3:2, 3:2 unaona kwenye Biblia, chama cha Biblia inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Mathayo.
Of course wamekosea tafsiri, lakini ukienda kwenye lugha ya Kigiriki hapa neno tubu maana yake ni metanoia.
Hawa wanasema Mathayo 2 ngapi?
Mathayo 3:2.
Mathayo 3:2 kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yes. Hii tafsiri ina makosa kidogo. Kwa sababu ukienda kwenye lugha ya Kigiriki wametumia neno tubuni, wametumia neno metanoiete au metanoia, maana yake ku change mind. Sasa wengi watu wa dini wametafsiri kutubu ni kusema nisamee dhambi. Kutubu ni ku change mind.
Hiyo Biblia ya Kigiriki.
Nayo ya Kigiriki, lakini hapa nimefunua ya nani?
Ya
Nimefunua ya chama cha Biblia ambayo kidogo ina makosa ya tafsiri. Lakini kwa sababu iko kichwani najua maneno yote, haina shida.
okay. Okay.
Wametumia neno metanoete au metanoia, kutubu. Kwa Waebrania wametumia neno shuv, maana yake ku change mind, kubadilisha mtazamo. Kwa sababu gani? Ufalme umekwisha kufika, sio umekaribia, umekwisha kufika. The kingdom of God, the kingdom of God is at hand, maana yake umefika. Yaani mfalme Yesu amekuja kwa ajili ya kurejesha ufalme. Sasa mlikuwa mnaamini dini zenu za Kiyahudi, Kifarisayo. Badilisheni nini mindset. Sasa hizi mgeukeni nini? Nchi. Acheni vikundi hivi vya wauni, geukeni nchi, kwa sababu kwenye nchi ndio kuna kula, kuna maisha, kuna bata. Ndio maana mfalme Yesu alikuwa akigawa maisha. Yaani alikuwa ana solve problems kama political leader. Akifika sema anagawa watu ubwabwa, watu wanapigwa ubwabwa mpaka wanashiba. Yaani ndio kwa sababu ni kingdom ile.
Kwa hiyo kumbe
Yes.
Yesu wakati anajaribu kuzunguka huku na huku.
Alikuwa akihubiri ufalme. Sikiza hapa anasema Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
Mathayo, nataka tuende pamoja.
Yes, Mathayo 4:17.
Unajua nataka Mathayo ngapi?
4:17.
Mathayo 4:17. Nataka tuende wote kwenye hilo.
Yes.
Anasema tokea wakati huo Yesu.
Tuanzie ile, twende ile nzuri ile Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23 kwamba na habari zake zikaenea katika Shamu yote.
4:23. Na 3, yes.
Si ndio hiyo?
Hiyo nafikiri ni Biblia nani ambao watu hawajazoea, lakini kwenye hii chama cha Biblia inasema hivi.
Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya.
Hiyo kuna kitu imepungua hapo.
Hii.
Imepungua hapo. Inasema kwa mfano hii ya chama cha Biblia inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, cha kwanza iko. Na umetumia neno na, maana yake ni kuna kitu kingine hapa. Na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya. Unaona vitu vitatu tofauti. Alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, kwa sababu Bwana Yesu yeye ndo amekuja na neema na kweli. Kweli maana yake ni right interpretation au right information. Yeye ndo amekuja kutoa tafsiri halisi ya kanuni au ya sheria. Kwa anaanza kuwasahihisha wale kwenye masinagogi, jamani inatakiwa kuwa hivi, inatakiwa kuwa hivi. Ndio maana alikuwa akifundisha kwa ajili ya kuleta tafsiri sahihi ya kile kilichokusudiwa. Kwa sababu Musa alileta Torati, sheria, lakini yeye amekuja kwa ajili ya kufanya interpretation ya usahihi. Kwa hiyo
Lakini Taurati Musa kwani alileta yeye?
of course tunatumia kama ni sheria ambazo zililetwa na serikali ya mbinguni. Ni sheria ndo za maisha ya kawaida tu za nchi.
Kwa hata alivyokuja Yesu anavyosema hajaja kutengua Taurati.
Hapana, yeye amekuja kule kwa sababu Musa alipoleta kuna watu walizielewa nini vibaya. Yeye amekuja kuzifanya kwa usahihi zaidi yule
Ndio hiyo kuitafsiri hiyo.
yani kuleta right interpretation, right information kwenye sheria. Unaona hapa anasema hivi, akifundisha katika masinagogi yao, cha pili, na kuhubiri habari njema ya ufalme. Unaona habari njema ya nini?
Ya ufalme.
Hii inaitwa ni habari njema, sio ya dini ni habari njema ya ufalme, ni habari njema kuhusu nchi. Hiyo habari njema kuhusu nchi, alafu anasema hivi, na kuponya magonjwa udhaifu wote. Maana yake ni kitu kingine. Kuponya magonjwa sio habari njema ya ufalme, ila ni udhihirisho wa uwezo wa kiserikali, unatatua matatizo ya watu, kwamba mguu ulienda hivi, serikali inarudisha. Kama vile serikali za kawaida, unaona barabara mbovu inajenga, na serikali ya mbinguni hivyo, mtu ana udhaifu, ana mapepo, anatolewa, maana yake serikali at work, inafanya kazi. Sasa habari njema ya ufalme ni kitu gani?
Ni yes.
Lakini huyo umetoa mfano mzuri sana.
Ndio.
Kwani anateua wale mabalozi wake watakaokuwa wakifanya kazi kwa niaba yake, wanatumia vigezo gani? Kwa mfano, haiwezi kuwa sasa ndio hizo dini unakuta pale, yaani unakuta kwa mfano pasta fulani, pasta fulani, padri fulani, labda ndio mwakilishi wa hiyo kingdom.
Hapana. Hapana, chombo pekee kinachoweza kuwakilisha serikali ya mbinguni ni ufalme. Dini, vikundi havina uwezo kwa sababu za msingi zifuatazo. Kwanza, dini zinafitiniana. Na ufalme wote ukifitiniana, ukigawanyika hauwezi kukaa. Dini kwanza zinagawanyika. Sasa kama zinagawanyika, maanake zikiwa kama chombo kinachowakilisha ufalme, maanake ni kwamba ufalme hauwezi kufanya nini? Hauwezi kusimama. Bwana Yesu anasema hivi, ufalme ukigawanyika au ukifitiniana hauwezi kukaa. Sasa vikundi hivi utakuta Wapentekoste wanafitiniana na Wasabato, Wasabato wanafitiniana na Wakatoliki. Sasa ufalme si unagawanyika? Maanake adui anapenya. Na ndio maana Bwana Yesu hatumii vikundi hivi. Bwana Yesu anatumia mtu mmoja mmoja, yani kila raia wa ufalme mtu mmoja ndio anayetumika. Ndio maana kila mtu mmoja atatoa habari zake mwenyewe, yani anatumia individual person kama raia wa ufalme ambaye ni serikali. Unajua anasema ufalme wa Mungu upo ndani mwenu. Kwa hiyo ndani ya kila mtu kuna ufalme. Ufalme haupo kwenye dini, uko ndani ya kila raia wa ufalme.
Okay, maoni ni mengi kidogo dokta. Niruhusu nisome hata matano alafu tuendelee hapo.
Hakuna shida. Of course ni elimu pana, sasa hatuwezi kunani kwa mara moja, inahitaji muda wa kutosha kwa sababu hii ni kitu nimekifanyia utafiti almost zaidi ya miaka 10 na nimeandika vitabu vingi juu ya ufalme.
Sahihi.
Sasa ndio maana kuongea kwa sababu tuna wengine wanachanganyikiwa kidogo kwa sababu ya kutopata majibu kwa sahihi. Yes.
Anasema muulize msikiti wa Maka kajenga, anasema Ibrahimu na mwanaye Ismail na Isiaka na Suleiman kajenga. Anasemaje? Kwa hiyo maana yake anajibu, naelewa ameandika kwa ufupi, lakini anajaribu kusema hivi, hekalu la mfalme Suleiman, njoo Maka pale, namna walivyo Ishmaeli, wakati ukisoma ile Genesis inavyojaribu kuanza kutoka kwa Ibrahimu, Sara, Hajir wakatawanyika, Ishmaeli kaenda.
Ibrahimu hakuwahi kujenga msikiti kwa sababu
Kwa hiyo anajaribu kuonyesha hivi, huyu anajaribu kuonyesha kwamba kupitia Ibrahimu, najaribu kumuelewa, anajaribu kusema kupitia Ibrahimu alizaa, alivozaa wale wakatawanyika hivi.
Yani Ibrahimu, essence ya Ibrahimu
Kwa hiyo huyu anajaribu kuonyesha kwamba kama wale ambao walikuwa ndio mabalozi wa Mungu mwenyewe, ndio wanawakilisha serikali ya mbinguni, kama hao walikuwa wanataja kina Ibrahimu akina Ibrahim.
ambao hawakuwahi kuwa na dini wala dhehebu.
Sasa huyu anajaribu kuonyesha kwamba vizazi vyao, yani baada ya Ibrahimu kupata watoto wale walianza kutawanyika kwenda mashariki ya mbali na kwenda wapi huko, ndo zikaibuka ibuka hivyo. Nadhani ndio sense ya msingi wake huko hapo.
Lakini msingi wa kwa nini mfalme wa mbinguni alimchukua Ibrahim kutoka Uru ya Kaldayo ili akamtuma kwa ajili ya kwenda Kanaani? Kwa sababu mpango wa mzee ilikuwa Kanaani pale alikuja kuzaliwa mfalme ambaye Bwana Yesu ambaye amekuja, atakuja kurejesha nini? Ufalme. Kwa sababu lengo la Ibrahim ni kuja baadaye kuzaa kizazi ambako kitakuja kumtoa nani? Mfalme Yesu. Ambaye mfalme Yesu ndio miongoni mwa wale wenye nguvu watatu ambao atakuja kwa ajili ya kulipa gharama ya kosa ambayo alifanya Adamu kwa ajili ya kurejesha nini? Ufalme. Ndio hasa kusudi la mpango wa Ibrahim.
Na ndio maana
Yeah, yes.
labda Ibrahimu kwa mfano, Ibrahimu alikuwa ni Muiraki, eh?
Of course ametokea Iraki.
Alikuwa ni Muiraki.
Yes, pale Uru ya Kaldayo yoyote inaitwa Iraki ile kwa sasa hivi.
Iraki ile. Na mfalme pale ndo alikuwa Nimrod, sio?
Yes.
By then.
Unajua kipindi kile ilikuwa haijajigawa, lakini Nimrod ndio mtu mwanzilishi wa Babeli ambayo ndo zamani ndo ikaja ndo pale pale Iraki.
Babeli ile.
Yes.
Kwa maana yake anajaribu kuonyesha hapakuwa na rais wa nchi inavyoonekana, bado waliitwa wafalme. Walikuwa wanaitwa wafalme.
Zamani watu wote waliishi katika mfumo wa kichifu wa kifalme kwa sababu ndio serikali ya asili. Baada ya kutawanyika na baada ya Adamu kukosea, baada ya watu kutawanyika, sasa wakawa wanakwenda naturally, wana DNA ya kifalme yani. Wanaanzisha nchi zao za kifalme. Kwa hiyo ilikuja miaka mingi mfalme Yesu ndo alikuja kutumwa kwa ajili ya kuja kulipa kosa la uhaini, kosa la treason, kwa ajili ya kurejesha watoto wake kwenye ufalme, tena kuwarudisha kwenye platform ile, yani kwenye maisha yale ambayo Adamu alikusudiwa katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2.
Wakati naongea na wewe hapa unasema wewe hauna dini, yani hauna dini.
Yes. Mimi sina dini wala dhehebu.
Ila
Mimi ni raia wa ufalme na ni mtoto wa serikali ya mbinguni, kwa sababu serikali ya mbinguni,
Sasa wewe unasali wapi?
mimi naendesha madarasa ya ufalme kama haya. Mimi ni balozi wa ufalme, mimi ni mtoto wa serikali ya mbinguni, sio dini hazina mahusiano. Yani dini, yani kwa mfano dini, yani hata Ukristo wenyewe haujaanzishwa na Bwana Yesu. Ukristo ulianzishwa na Warumi karne ya pili. Bwana Yesu amekuja kwa ajili ya ufalme. Utakuta ukisoma sehemu zote anakuambia tafuteni ufalme. Ufalme umefanana. Alikuwa anafafanua ufalme. Akifika kwa wafugaji anasema ufalme umefanana kama kondoo aliyepotea. Anajaribu kufafanua ufalme. Akifika kwa wavuvi, ufalme umefanana na mtu ambaye ametupa jarife, yani ile neti kwenye ziwa. Akifika kwa mfanyabiashara, ufalme umefanana na mfanyabiashara. Unaona? Kwa alikuwa anafafanua nchi hapa. Anafafanua nini? Nchi na serikali. Na ukisoma ile Mwanzo, ukisoma Mathayo 6:33, wametumia neno tafuteni kwanza ufalme, unaona? Tafuteni kwanza. Sasa ukienda kwenye Kigiriki imeeleza vizuri sana.
Hii Mathayo 6:33 kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake.
6:33. Sasa pale Kigiriki imeeleza vizuri, wametumia neno zitete, proton. Yani zitete, neno la Kigiriki maana yake ni make a continual research about, fanya utafiti endelevu juu ya hii nchi ya kifalme na haki yake. Maana yake fanya utafiti pia juu ya haki, mfumo mzima wa sheria unavyotenda kazi. Kwa sababu gani? Sio vitu mtazidishiwa, wamekosea tafsiri. Kwenye Greek prothesistai maana yake ni vitu hivyo viko ndani ya nini? Ya nchi. Kwa sababu unapoitafuta nchi, unapotafuta nchi ilipo, kwa mfano ukiangalia kinachofanya mpaka wa China, watu wa nje wa investors wanafanikiwa kuja kwa Tanzania kwa sababu gani? Cha kwanza wanafanya utafiti juu ya Tanzania. Tanzania iko East Africa. Aha. Mfumo wake, sera zake zikoje hivi? Aha. Mfumo wake vipi, iko yenyewe iko stable politically. Aha. Wakishaijua nchi vizuri, wanaangalia mfumo wa sheria, mfumo wa sheria wa uwekezaji upoje? Aha, huu uko stable, iko hivi hivi. Unaenda BRELA hivi na unaweza, aha, ndio wanakuja kukula vitu. Kwa sababu gani? Wamefanya kwanza, wametafuta kuijua nchi, wametafuta mfumo mzima wa sheria, inaitwa haki. Haki ni mfumo wa kisheria, dikaiosne.
Mimi nimeona unasema dini ndio chanzo wakati mwingine cha vurugu zote hizi.
Yes, kwa sababu ndio zina
Lakini mimi naona serikali ya mbinguni pia imefanya matukio ya hatari sana kwa raia wengi. Kwa mfano Mungu mpaka anasema sitaangamiza tena. Na huu upinde huu utakuwa ni ishara, yani anaweka covenant. Mungu aliweka covenant mwenyewe, sio kwamba ikitokea ngurumo, radi, mvua inataka kunyesha, philosophers wengi ama watu kama waliosoma wanasema kwamba Mungu anakuwa yuko kwenye ghadhabu, anakuwa yuko kwenye hasira, anakuwa yuko kwenye, kwa hiyo ule upinde ni covenant inamkumbusha kwamba usiue au kwa hiyo maana yake ni kwamba nataka msingi wa swali langu ni kwamba upo kwenye Mungu pia amefanya kafanya matukio, hiyo serikali ya mbinguni imefanya matukio, na kuna sehemu Biblia inasema kabisa usiombe ukakuta amewakwa hasira zake.
Yes, na Nuhu. Yes. Nakuelewa. Rush. Yaani ukiingia kwenye anafanya ukatili yani. Matukio yake ni kweli.
Kwa hiyo akiwakwa hasira ni anaweza kufanya tukio.
Sawa, nimekuelewa vizuri.
Kwa umenielewa?
Kawaida nimekuelewa vizuri.
Lakini kwa nini uisemi hiyo mfalme, hiyo namna anavyoweza kufanya ukazisema dini pekee?
Ukielewa science na sanaa ya nchi za kifalme, mfalme kwanza lazima ujue kabisa katika nchi za kifalme, serikali za kifalme, mfalme ndio mmiliki wa nchi. Namba moja lazima ujue. Sio mmiliki wa nchi, mfalme anamiliki watu, ndio maana ndio anaitwa Lord. Lord maana yake owner. Kwa hiyo nchi zote za kifalme mfalme ana mamlaka ya juu kuhakikisha ustawi wa serikali au ustawi wa ufalme wake. Kwa hiyo sasa mfalme yoyote huwa anakuwa lazima ahakikishe usalama wa nini? Wa nchi. Nchi yote lazima iwe salama kupitia mfalme. Mfalme anapoona mtu fulani anakuwa ni threat kwa ajili ya serikali yake ya usalama, lazima ana mamlaka kisheria ya kufanya hivyo. Na ndio maana kwa mfano mfalme, kuna vitu usipofanya kisheria unakatwa kichwa, na ni sahihi. Sasa mfalme wa mbinguni yeye ni ana uwezo mkubwa wa ufahamu, anajua nyuma na wapi na ya mbele. Kwa ukiona anaadhibu, sio anaadhibu kwa sababu ya ukatili, ni kwa sababu ya ule usahihi wa kuona vitu kwa upana kuliko vile, na yeye ni mwenye haki. Yeye anafanya vitu kwa nini? Kwa haki. Na ndio maana wote waliosimama katika ustawi, katika usahihi, hakuwahi kuadhibu, aliliwaliwadi. Hiyo ndio inaitwa haki. Yaani haki ziko za namna mbili, kuna justice pamoja na righteousness. Righteousness ni raia wa ufalme anapotekeleza sheria za nchi kwa ukamilifu.
Justice ni mfalme anapotoa kulingana na huyu katekeleza nini. Kwa hiyo serikali ndio ziko hivyo kwamba zitakuwajibisha kulingana na kile ambacho utakifanya.
Mambo Dr. Gunewe, ninafuatilia hilo tunda lokula damu hadi akapoteza ufalme wa Mungu. Okay, swali lako sasa limekatika, hujasema maana yake nini. Naitwa John Chimbuzi, anatoka Ruvuma. Anasema Dokta, nimemwelewa sana uchambuzi wa Injili. Mungu akujalie, maana hivi vikundi vinatuibia sana.
Vikundi vya kidini ni shida, na hii injili hii ya ufalme itakuja kurudi nyakati za mwisho. Na saizi imeanza kurudi kwa sababu mtu wa kwanza Dr. Myles Munroe ndio mtu wa kwanza kufundisha hii habari njema za ufalme. Mimi nimefanya utafiti miaka 10 na utafiti mkubwa. Kwa hiyo tumeanza kufundisha injili. Injili inakuja kurudi, itakuja kuua dini zote, dini zote zitakufa hizi. Believe me, kwa itakuja ile kingdom sasa yenyewe, watu wale bata kwenye maisha yaliyokusudiwa.
Okay.
Yes, yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Napataje vitabu na machapisho ya Dokta? Yuko vizuri bana, huyo atupe namba yake. Mimi mwenyewe nimechoka kila siku kutoa sadaka. Lakini sadaka, kwani sadaka inazuiwa bana?
Kwenye nchi za kifalme, yani watu wanachoka kwenye sadaka kwenye dini kwa sababu dini sio sehemu sahihi ya kutoa sadaka. Sehemu sahihi ni kwenye nchi, kwa sababu nchi ina mfumo wa utoaji wa kuwezesha.
Sasa watu wataupataje huo ufalme?
Naomba nifafanue vizuri.
Wana communicate vipi na huo ufalme?
Ndio maana hii inahitaji elimu pana, labda ningepata kama mwezi hivi, yani wangeenjoy sana.
Kwa sababu unafanyaje kufikia huo ufalme?
Kwa sababu kwa mfano nchi za kifalme,
Kwa sababu hata chukulia hapa kwenye hii nchi hii, unaona kama hapa kwenye hii nchi, kwenye mfumo wa siasa ya kwetu tu hapa, kwa namna mifumo ilivyojitengeneza huwezi kunyanyua tu simu kampigia Samia, Dr.
kitu cha kwanza kwa mfano ni kweli.
Samia. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupita, kuna channel, unapita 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 mpaka unamfikia, sio?
Ndio.
Sasa hiyo sadaka ukitaka kutoa kwa ajili ya hiyo nchi, mabalozi wako wapi hao wa kumfikia huyo mfalme? Kwa sababu
Iko hivi, kuna watu waliodesign shida dini na vikundi vimechafua hali ya nini? Yaani vimedistort. Lakini iko hivi, katika nchi za kifalme, kwanza kuna kodi kwenye nchi za kifalme. Kodi ya nchi zote za kifalme. Waulize, hata mimi nimefanya utafiti kwenye machifu mpaka machifu mbalimbali katika Afrika. Kodi zote za nchi za kifalme ni 10%. Na ndio wamekopi kwa mfalme wa mbinguni, ndio maana inaitwa fungu la 10. Nchi zote za kifalme wanalipa kodi ya asilimia ngapi? 10. Na katika nchi za kifalme kuna matoleo yanaitwa malimbuko, first fruit. Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu mfalme ndio mmiliki wa nchi, ukizalisha eneo fulani, lile kitu cha kwanza chakula usile kwanza mpaka kaonje nani? Mfalme. Ndio inaitwa malimbuko. Ndio sheria za nchi za kifalme. Kwa hiyo hizi zote ni namna na unapoenda kwa mfalme lazima uende, hutaki kwenda mikono mitupu, ni katika nchi za kifalme. Yaani ukienda kwa mfalme lazima uende na kitu. Aidha mbuzi, kama hujapeleka kodi yake, kama unapeleka kodi au malimbuko, basi utakuwa una kesi nyingine, lazima uende na kitu cha kupeleka. Ndio maana nasema asionekane mtoto amejihudhurisha mikono mitupu, kwa sababu kwa mfalme huwezi kwenda mikono mitupu. Hata mimi kwa mfano nilikuwa Kongo kule, nilikuwa namfuata, kuna mfalme mmoja wa Shabunda kule, kuna wanaita chef. Nilipotakiwa kumuona ilibidi mimi nilikuwa naelewa mentality ya nchi za kifalme, nilienda na kitu kwa nikaenda pale. Kwa hiyo unapofika kwa mfalme, kwa hiyo lazima uende na kitu. Na ndio essence hasa 10% au unapeleka malimbuko, maanake umezalisha sasa, unachukua kile kwa ajili mfalme akaonje, unafika kwa mfalme unainama namna hii. Ukiinama ukiinuka namna hii, alafu unamwambia mfalme nimeleta malimbuko, uonje mfalme. Huku umeinama, uonje mfalme kwa sababu wewe ndio mtukufu. Anapokea, anakupiga na fimbo ya haki inaitwa lasha scepter. Hata kwenye Biblia imeandikwa fimbo ya haki. Wafalme wote wana fimbo ya haki. Yaani kuonyesha ukishafanya sheria vizuri anakupiga, anakuambia wewe unastahili kula marupurupu kwenye nchi yangu. Maana yake anakutangaza wewe ni mwenye haki. Yaani mfalme akikunyoshia fimbo maana yake wewe ni mwenye haki. Maana yake kula bata unavyopenda kwenye nchi yangu, umekuwa mwaminifu. Kwa hiyo unainuka pale unamwambia mfalme nimekuletea malimbuko, uonje sasa, miezi miwili ijayo nitavuna, nitakuja kukuletea kodi yako. Inaitwa maasa. Kwa hiyo ukija tena hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana neno kuabudu wamelikosea. Neno kuabudu ni kufanya vitu vingapi? Viwili. Ni salamu ya juu sana katika nchi za kifalme. Rais yeye anapigiwa saluti. Si umeelewa mpaka hapo? Lakini mfalme yeye apigiwi saluti. Mfalme anafanyiwa heshima yake ni vitu vingapi? Viwili. Ni kumuinamia na kupeleka mzigo, kwa sababu wafalme wako allergy sana na mali.
Kwa hiyo wafalme, yani usipopeleka mzigo, yani huwezi kuelewana na mfalme. Ndio yani nchi za kifalme ziko hivyo. Kwa hiyo ndio maana matoleo kwenye nchi za kifalme ni muhimu sana. Sasa shida ni kwamba tuna, na ndio essence ya ufalme, kwa sababu lengo la utajiri ni kwamba wale wanasaidia nchi zao kuendelea.
Na ndio wafalme wengi ni matajiri tupu.
Ndio maana nchi zote za kifalme unakuta yani wale wanaojua mfumo mzuri wa kifalme, nchi zile lazima ziwe tajiri. Ndio maana nchi zote za Kiarabu hizo za Kisultani unakuta zina maisha kwa sababu ya mfumo, kwa sababu mwenye nchi mwenyewe ndio anasababisha welfare, kwa sababu ni aibu kwa mfalme yani watu wake wakiwa maskini. Yani katika nchi za kifalme ziko hivyo. Yani mtu akiwa mgonjwa, akiwa maskini, mfalme anapata nini? Shida. Ndio maana Bwana Yesu wakati anatembea akikuta mtu mgonjwa akamwita Bwana Lord, anasikia aibu, anamponya fadha, kwa sababu ni fedhea kwa mfalme raia yake kuwa mgonjwa. Kwa hiyo sasa shida inakuja ni kwamba unamtolea nani?
Ah, dokta. Yeah.
Watu wa dini wamevuruga, wameweka vikundi vingi vya watu vya kidini, ndio maana sasa inakuwa ngumu. Lakini tutakapopanua ufalme na kufundisha vizuri, kutakuwa na kingdom chief ambassadors ambao watakuwa hawa ndio kwa ajili ya kupokea hizi kodi za serikali ya mbinguni. Inaitwa kodi kabisa, kodi ya Bwana kwa ajili ya kujenga ufalme. Ndio maana watu hawabarikiwi kwa sababu wanapeleka kwenye vikundi, vikundi hivi vinafanya havi depict kingdom. Mfalme amekusudia serikali yake ifanye kazi. Nafikiri tuangalie hapa, ukiangalia hapa nani, ukiangalia Isaya 9:6, naomba tusome Biblia ya Kiingereza. Kiswahili wamekosea ya Kiingereza.
Sawa.
Unasikia sema hivi, for a child will be born to us, a son will be given to us, and the government will rest on his shoulder. Unaona? Yaani anakuja na nini? Na government. Government sio kitu cha kidini. Hii hapa, si unaona hapa? Government. Sasa government ni kitu cha kinchi. Unaona, anasema hivi, and government will rest upon his shoulder. Anasema hivi, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace. Prince of, unaona, Prince of Peace. Prince ni mfalme, sio mtu wa dini. Alafu anasema hivi, there will be no end the increase of his government. Yaani serikali yake haitakuwa na nini? Na mwisho. Of peace. On the, unaona? Kwa hiyo ukicheki hapa unaweza kuona kabisa kwamba anazungumzia habari ya government, serikali. Yanatumika maneno righteousness, justice. Haya ni maneno ya kiserikali.
Anaitwa Dr. Godwin Gunewe. Niko naye hapa. Huyu ni balozi wa ufalme. Tuko naye hapa. Yeye yuko clear kabisa kwamba leo amekuja kutofautisha kati ya dini na ufalme wa Mungu. Mimi naitwa Losinyana, niko na wenzangu Elisha Ndalo na Anna Charles wako hapa kuhakikisha basi kazi inakwenda. Anasema tunahitaji mawasiliano yake tafadhali sana, hata mimi kuna kitu amepenyeza kwenye akili yangu. Huyu anaitwa Eli Shahat Abrahamu, huyo jamaa anasema kama hana dini ni mpagani. Anasema ukikosa dini ni mpagani.
Kwanza neno mpagani haelewi maana mpagani ni nani. Mpagani sio mtu ambaye hana dini. Hawajui neno pagan etymology asili yake. Pagan ndio maana wanatumia pagan gods. Pagan ni watu wenye miungu, wenye dini, na ndio maana watu wote wenye dini ndio wapagani. Yaani wana miungu. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mpagani ni mtu ambaye anaabudu miungu. Kwa hiyo obvious lazima awe na dini. Sasa dini ni kikundi cha watu, sio ufalme. Na ndio maana unaona kuona kwa mfano kuna Uislamu unatofautiana na Ukristo, si ndio? Sasa nani ambaye anamwakilisha Mungu hapo? Wabudha wana imani tofauti, Wahindu wana imani tofauti, Wakristo wana imani tofauti, Waislamu wana imani tofauti. Zinafanana imani zao?
Nazifanana.
Sasa wao ndio usimuona commotion hapo. Ndio ujue kabisa kwamba hivi vitu sio mpango wa mzee wa mbinguni.
Kwa hiyo mpagani ni mtu mwenye dini.
Hawaelewi mpagani ndio mtu mwenye dini, ndio maana inaitwa pagan gods. Yaani hilo neno lilianzia kwa wenzetu wa Wayahudi. Yaani wale watu wasiomwabudu huyu mfalme mbinguni na kutembea naye kwenye ufalme wake ndio walikuwa wanaitwa wapagani. Yaani maana ni watu ambao wanaabudu vinyago vinyago vimungu mungu hivi. Sasa huyu haelewi nini asili ya neno pagan.
Kwa hiyo amepata shule.
Ndio maana inaitwa miungu ya kipagani, pagan gods. Yes. Yeah.
I say, message nyingi jamani.
Kwani nikuulize swali moja kwa mfano. Wewe kwenye, ndio maana dini huwa hazina msaada kwenye maisha. Wao watu wa dini wamechukua uhalali. Naomba nifafanue vizuri hapa.
Karibu sana.
Watu wa dini wamechukua uhalali kwenye vitabu vya kidini, ndio wakapata uhalali.
Kwa hiyo walipochukua vile vitabu vile vya neno la serikali ya mbinguni ndio wakapata uhalali, ili wapate uhalali wa kufanya nini? Kazi. Na ndio maana unaona dini zinakinzana. Sasa kimsingi ni kwamba dini sio mpango kabisa, na ndio chanzo cha vurugu na mgongano duniani. Unajua mimi na wewe tukija kwenye nchi ya Tanzania kama raia ufahamu, kama raia wa Tanzania tunapatana, uongo kweli, tunakuwa pamoja. Ila ikija kwenye dini tunaanza kufanya nini? Kubaguana.
Kubaguana.
Ndio maana dini ndio chanzo cha ubaguzi. Watu wakitengeneza essence ya uraia, essence ya nchi, unakuta wanakuwa wamoja.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ili dunia watu wawe wamoja ni lazima waingiziwe mtazamo wa ufalme wa mbinguni, wawe na kingdom mindset. Lakini wakiingiziwa dini tu wanakuwa hawana, wanagawana.
Sasa ngoja tuone Mathayo, kuna kitu hapa.
Yes.
Mathayo, sema Mathayo 16:18. Mtu tuone hicho kitu kinasemaje.
Sawa.
Mathayo 16:18 kwamba
Ndiyo.
nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitashinda.
Yes. Sasa hili andiko limekosewa sana kwenye tafsiri ya chama cha Biblia wamekosea, lakini pia hata kwenye lugha ya Kiingereza pia walifanya nini?
Karibu sana, karibu kwenye hilo.
Walikosea. Ukienda kwenye lugha ya Kigreek sasa ya asili, umeona aliposema nakuambia, hakusema nakwambia, ila ilitumika neno nawaambia. Kumetumika neno, kuna neno Petros na Petra. Haya ni maneno mawili tofauti. Petros na nini? Na Petra. Ukienda kwenye lugha ya Kigreek 18, yes.
Mathayo 16:18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Yes. Yaani wametumia neno I tell you. Yaani kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ukisoma vizuri, sio nakwambia wewe Petro. Yaani wametumia neno kwenye Greek kusema neno Petra ni jiwe kubwa limwamba. Ukisema neno Petros ni kajiwe kadogo. Si umeelewa mpaka hapo? Yaani jiwe likiwa dogo inaitwa Petros. Lile kubwa tunaita Petra. Linaitwa nini? Petra. Sasa pale alikuwa anasema hivi, nawaambia ninyi, wametumia neno wingi pale, mawe madogo. Nawaambia ninyi mawe madogo. Hakuambiwa mtu, alikuwa na lile neno ni neno Petros, manake ni jiwe, mawe madogo ni wa wingi pale Kigiriki. Nawaambia ninyi mawe, na juu ya jiwe hili moja ambaye anasema yeye najenga eklesia yangu, yani ile jopo la wafalme watawala wanamwakilisha mfalme mkuu. Sasa walipokuja kwenye Kiingereza na kuja kwenye Kiswahili kuna tafsiri imekosewa pale. Ningeifafanua vizuri kama tungekuwa tuna video hapa, ningeifafanua vizuri. Ngoja nifungue hapa kwenye Kigiriki hapa. Ni Mathayo
Mathayo 16:18.
16:18.
18. Kwamba kwenye Kiswahili yenyewe inasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitashinda.
Sikiliza. Umeona eh?
Inasema hivyo.
Unaona hapa, angalia neno hili hapa.
Tena mwisho akaendelea sema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme.
Sio wewe, wametumia neno you. Sasa ehe.
Za ufalme. Akasema hivi kwenye hii anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Angalia hapa kitu, angalia hapa. Unaona eh? That you are. Sasa Kiingereza wameweka neno Peter, lakini ukija hapa imekuwa neno Petros. Neno Petros, tungeenda kwenye mtandao ukigugu andika neno stones katika Greek, wanakuambia ni Petros au Petros. Maana yake ni mawe zaidi ya moja.
Moja.
Kwa hiyo unaona hapa limetumika neno Petros. Sio jina, ni Petros. Na nenda tafuta neno, nenda kwenye Google au kwenye dictionary ya Kigreek, andika neno stones kwa Kigiriki maana yake nini? Utakuta wameandika neno ni Petres au Petros. Maana yake ni jiwe zaidi ya. Alikuwa anambia nawaambia ninyi mawe na juu ya jiwe hili Petra. Sasa ye jiwe hilo kubwa ameliita neno Petra. Angalia. Angalia, umeona? Petra.
Petra. Kwa Petra manake kwenye Kigiriki Petra ni jiwe.
Ni jiwe kubwa, ni mwamba likubwa.
Sasa aliposema
Yaani ni lile jiwe kwenye ni ujenzi wa nyumba. Wenzetu wanapojenga nyumba wa Ibrania, kuna jiwe kubwa la pembeni hili linakaa, alafu baadaye ndio yanakuja mawe mengine yanapanda sasa. Au labda kuna jiwe kubwa juu wanajenga mawe madogo madogo mengine. Kwa hiyo ametumia neno Petros na Petra.
sasa nipe tafsiri ya hiyo huu mstari kwa ujumla sasa.
Kigiriki inasema hivi, alikuwa anawaambia hawa kama wanafunzi wake, wao ni kama mawe, na juu ya jiwe kuu ambayo ni yeye Petra Ndio anajenga eklesia yake.
Alikuwa anamaanisha nini?
Yes, ndio hasa kilichokusudiwa.
Kwamba
Anasema hivi, yani anasema juu chini kwanza kutakuwa na Petra, jiwe kubwa, boulder, jiwe kubwa. Alafu juu mtakuwa nyinyi ndio sasa ndio msingi wenyewe. Ndio maana ukisoma Biblia sehemu nyingine anasema nyinyi ni mawe yaliyo hai. Wametumia neno hilo neno Petros ni stones. Kwa hiyo wengi wametafsiri, na hii tafsiri itoka wapi? Warumi walipotafsiri, walitafsiri Warumi kwa sababu ya interest zao za namna ya kutengeneza msingi kwamba wao kwamba wana mamlaka ya yani Petro alipewa mamlaka. Sio kweli. Hapa alikuwa anazungumzia wale kama Petros. Petros ni plural, maana yake ni mawe. Sasa shida ni kwamba wametafsiri you are. Sasa neno you are sio singular. Sio, unajua Kiingereza ukisema you are unaweza kuwa singular au plural. Hapo ndio kilichochanganya. Lakini ukienda kwenye Kigiriki hapa, angalia hapa. Umeona? Anasema hivi kai, anaambia nyinyi hapa, umeona? Sorry, ngoja. Hii hapa unaona? Hii unaona Kigiriki ni wingi, ni plural. Nyinyi Petros ni mawe. Anasema na juu ya ili Petra. Ili anasema nitajenga eklesia yangu, unaanza. Na ndio maana nilisema kabisa kwamba eklesia ni jopo la watawala wanaomwakilisha mtawala nini? Mkuu, ni mfumo wa kisiasa.
Kwa means kwamba kwenye hii Mathayo 16:18
Ndiyo. Kuna makosa, na ndio maana Biblia tuliyotafsiri sisi ya toleo la ufalme, tulikaa jopo la wataalamu wote, tuna watu wanaojua Kigiriki na Kiebrania, tuliamua kutafsiri kutoka kwenye lugha ya asili ya Kiebrania na Kigiriki. Ni Biblia nzuri sana, ina tafsiri tamu sana, na naweza nikakutumia screenshot yake uone ilivyo tafsiri, ni utamu sana. Yes. Yeah.
kwa hiyo alikuwa nataka hiyo tena.
Wengi waliotafsiri katiba ilikuwa ni Warumi. Warumi walitafsiri Biblia, katiba hii dunia nzima kwa sababu ya interest zao.
Nataka sasa tafsiri ya asili. Kwa hiyo Yesu pale alikuwa anasema na juu ya
Juu ya ili Petra
hili huu mwamba.
hii ambaye ni yeye anajisema yeye ndio mwamba. Sasa yeye ni unaanza kwanza ule mwamba, afu wanakuja wao ndio Petros, mawe yanasimama. Na kweli ukiangalia eklesia imejengwa msingi wa mitume na yameweka chini msingi wao wa mitume, mitume na manabii, Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni.
Kwa neno kanisa pale hakutajwa.
Hakuna hii ni eklesia. Neno kanisa ni neno la Kiswahili. Waingereza eklesia ni neno Waingereza wanaita,
Eklesia Kiswahili chake ni nini?
hapana, halina Kiswahili chake. Yaani ukienda kwenye maana neno eklesia sio kanisa kama tunavyofanya leo, wala sio church. Eklesia ni neno la Kigreek linalomaanisha, ukifanya etymology, uchambuzi chimbuzi, neno tangia mwanzo miaka nyuma, hili ni neno la kisiasa. Yaani inaitwa ecclesiastical political system. Ni mfumo wa kisiasa ambao mfalme anapotaka kutawala eneo kubwa bila upinzani, kwa lazima atawale kwa mfumo wa kieklesia. Namna gani? Yeye anakuwa mfalme, alafu anateua wafalme wengine wanaomwakilisha kwenye nchi mbalimbali. Kwa hawa wafalme ndio inakuwa eklesia yake, jopo lake la wafalme wanaomwakilisha yeye.
Ninaweza kuailisha hiki kwa sababu ya muda wangu, tukaendelea wiki ijayo.
Nitashukuru, hakuna shida wangu.
Mimi nataka hiki kitu tukijadili. Naamini maoni ni mengi na nikitoka hapa nita take time kidogo kufanya tafiti kidogo, kukutana na wachungaji wengine. Niwape hiki kipindi wakisikilize kwanza.
Ukienda kwanza, ukienda kwa wachungaji, kwa sababu unajua, yes, ukienda kwa wachungaji wengi watakupotosha, kwa sababu watu wote walioelewa dini hawana, wamefungiwa ile ufunguo wa maarifa.
Nataka niwape kipindi wakisikilize, wanipe maoni yao kwanza.
Na ndio maana Bwana Yesu wakati anafundisha ufalme, watu wa dini walimpa, yani walimpa kashikashi, kwa sababu dini zina maslahi. Ukiua dini maana yake umeua maslahi ya watu. Na ndio maana dini za Kifarisayo zilimshuti Bwana Yesu kwa sababu alikuwa anafundisha kitu tofauti na kile ambacho watu walikitarajia. Ndio maana Bwana Yesu anasema mtu yote ambaye mwanasheria ambaye ametrainiwa elimu ya ufalme ni mtu ambaye ghala yake inatoa vitu vipya na vya kale. Hakuna mtu ambaye anatisha kama mtu ambaye anajua elimu ya ufalme. Kwa sasa watu wa dini wengi hawajui elimu ya ufalme.
Kwa hata Yesu kuuawa pale ni kwa sababu alitaka kuintroduce kitu ambacho hakikuwa sawa.
Kingdom, yani alikuwa ameintroduce kingdom. Warumi walimuelewa kwa sababu Bwana Yesu hakuuawa na Wayahudi, aliuawa na Warumi kwa sababu ya kisiasa. Aliuawa na Wayahudi kwa sababu ya kisiasa. Watu wengi hawaelewi.
Wayahudi wa.
Aliuawa na Warumi kwa sababu Warumi, Bwana Yesu aliintroduce kama king, na ndio maana wakati anahojiwa na Pilato, au wakati anahojiwa na watu wa dini hakujibu neno.
Kwa sababu ni kosa kisheria mfalme kuhojiwa na commoners. Yaani mfalme hahojiwi na mtu wa kawaida. Kosa. Ndio maana walipomuhoji wale kina Kayafa hakusema neno. Pilato akamvuta pembeni, akasema sasa naweza nikaongea kwa sababu I'm talking to my fellow king.
Asante sana.
Akamwambia kwa hiyo mfalme, akasema ndio, mimi ni mfalme, nilikuja kwa ajili ya issue hizi za kifalme, unaona? Lakini watu wa dini hakuongea.
Nashukuru sana.
Kwa sababu gani? Hakuja kwa sababu ya issue za kidini.
Asante sana.
Asante.
Mimi nashukuru sana Dr. Godwin. Ai.
Naomba tu wale ambao wananitazama wanipe muda, yani wasijaji mapema.
Ah, okay. Okay.
Hii elimu ni pana, elimu ya ufalme ni pana, nina vitu vya kutosha, ni vya kutisha nikifundisha.
Asante sana.
Kwa hiyo naomba mnipe muda.
Muda wangu umekimbia sana.
Yeah.
Sasa sijui mimi naweza nikaruhusu kwa wale ambao wanataka hapa katikati kuendelea kukuuliza maswali. Mimi naruhusu wape namba yako.
Yes, nafikiri sawa, hakuna shida. Hebu naomba nitafute kwa namba zifuatazo ili tuweze kujifunza vizuri elimu ya ufalme kwa upana sana, na maswali yako utaniuliza. Namba yenyewe ni nipigie kwa namba 0762 alafu 60 94 68, 0762 alafu 60 94 68. Hebu tujifunze, jifunze vitu vipya. Injili ya ufalme inaanza kuja duniani sasa. Mambo ya dini yanaanza kuisha sasa hivi, tunakuja kwenye kingdom.
Nashukuru sana Dokta. Asante sana.
Asante sana.
Huyu ni Dr. Godwin Gunewe. Yeye anajiita ni balozi wa ufalme. Tumekuwa naye kwenye Amka na Tumsifu Mungu, na wiki ijayo na nadhani naomba niruhusu tuendelee wiki ijayo.
Sawa. Hakuna shida baba.
Tumalize hii, ieleweke kwanza, tuendelee.
Hakuna shida baba.
Mimi hata kama ni mwezi mzima nitatamani mpaka tuelewe hiki kinacho,
Yes. Yes. Tena wiki ijayo kama tutapata muda kwenda kwa mtiririko ili watu waelewe majibu kwa majibu, majibu kwa majibu.
na nitaruhusu simu hapa ili tuweze.
Yes. Lakini pia watakaohitaji vitabu, nimefafanua juu ya ufalme na vitabu zaidi ya 30. Vyote vinazungumzia habari ya ufalme.
Nashukuru sana. Kwa niaba ya wenzangu Elisha Ndalo na Ana pamoja na msimamizi ama mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makulige, niwatakie Jumapili njema. Mungu awatunze pale ambapo tunaendelea kutofautisha kati ya dini pamoja na ufalme wa mbinguni. Mimi naitwa Alois Nyanda, tukutane Jumapili wiki ijayo tena. Asante sana Dokta.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana.
Usikose.